Ndako kadogo, manyang'au hawa ambao wanapambana sana kuharibu uhalisia wa watu na taswira za watu ili wapate uhalali wa kuua. Sasa niwatangazie, niwajulishe na watu wengine hapa mfahamu pia, mjifunze. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye imani kali. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye misimamo mikali. Hili ni kanisa linalochochea na kutengeneza watu wenye misimamo sahihi. Linatengeneza watu wenye mitazamo sahihi. Linatengeneza watu wenye maamuzi sahihi, wenye mipango sahihi, wenye maneno sahihi, wenye mwenendo sahihi, wenye matendo sahihi. Sisi ndio kinachotukusanya hapa, na hakiwezi kubadilishwa kwa sababu ya vitisho au mipango ya kikundi fulani cha manyang'au ambao wao wanategemea zaidi wingi wao. Sisi hapa hatutashindana na yoyote na hatutarajii kumshinda yoyote kwa sababu ya wingi wetu. Sisi hapa tutashinda vita ya aina yoyote kwa sababu ya haki, kwa sababu ya haki tutakayokuwa nayo. Sisi tunachochea haki na wala hatuna sera yoyote ya kumshawishi yoyote ili atunge mkono tuwe wengi. Tuna sera ya kushawishi mtu uwe na mtazamo sahihi wa kibinadamu waliotakiwa kuwa nao binadamu, uwe na ubinadamu uliotakiwa kuwa nao, ambao watoto wako wataufurahia, ambao mke wako ataufurahia, ambao mume wako ataufurahia, ambao majirani zako watafurahia, ambao ndugu zako watafurahia, ambao taifa lako litafurahia. Sisi tunachochea watu kuwa na hali ambazo zitaleta tija kwa kila atakayewaona, zitaleta tija kwa kila atakayewasikia, zitaleta tija kwa kila watakayemkaribia. Haleluya! Wapelekeni taarifa manyang'au, wapelekeni taarifa mashetani, waambieni hata tunapovaa nguo za aina moja, nia na makusudi, hatutaki matabaka kanisani, hatutaki nani aonekane bora kanisani, kwa sababu kwa asili ya mwanadamu Mungu alituumba wote kwa mfano wake na kwa sura yake, alituumba kwa kusudi lake, na asingetamani awepo nani aliye bora, na ndio maana tukaplan kuvaa mavazi ya aina moja. Lakini hiki sio kikundi cha itikadi kinachoitwa itikadi kali au misimamo mikali. Hiki ni kikundi cha misimamo sahihi, cha misimamo sahihi, mitazamo sahihi, mwelekeo sahihi. Ukiona kuna mambo ya kishetani umetumwa na mashetani wazungu, unakuja kutuletea kusema kwamba mnaposajili kanisa mchungaji lazima asomee. Hatukugomei kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali. Tunakugomea kwa sababu tuna msimamo sahihi, tuna mtazamo sahihi. Hii Biblia hii unayosema miungu yako wazungu ndo walileta, hii haijawahi kuagiza mchungaji akasomee. Na hii iko juu ya katiba za babu zako mizimu wazungu, iko juu ya katiba ulizotunga wewe, iko juu ya sheria zote. Hii Biblia haijaagiza mchungaji akasomee. Hii Biblia inaagiza mchungaji awe mfano wa kuigwa kwa tabia, abadilike tabia, alafu aongoze watu wengine, awaonyeshe mfano wa kubadilika kwamba badilikeni hivi. Haleluya. Kwa sikia nyang'ao, shetani, joka, mwana wa joka, unaitwa usalama wa taifa, mimi nakuita muuaji wa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia hii Biblia hii, msitajetaje majina ya watu huko. Msitajetaje majina ya watu huko.
Vuta bangi unavyovuta, changanyikiwa unavyochanganyikiwa. Hayo majina unayotaja utasimama nayo mwenyewe. Jifanye unajua kuchombeza, chombezeaga lolote. Mimi niwaambia hapa, sikusanyi mobu, sikusanyi watu wa msimamo fulani wa pamoja. Mimi nakusanya watu wenye msimamo sahihi. Ukitamka kitu chochote uwe unakuwa na uhakika nacho kwamba utasimama nacho, usiseme tulikitamkia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya sina hila hata kidogo. Mimi kwa lolote itakayonikuta sitegemei kundi hili mtafanya nini. Mimi nategemea haki na maisha nilionayo. Yataniongoza vipi? Yatanitetea vipi? Yatanisaidia vipi? Kama ni kufa nitakufa kwa Bwana, kama ni kuishi nitaishi kwa Bwana. Lakini hapa nipo kukusaidia uwe na mtazamo sahihi. Siko hapa kukusanya watu wenye msimamo mkali, wenye msimamo wa aina moja. Mimi sitataka tuungane kwa kila kitu, hata kama tuko hapa. Sitataka tuungane kwa kila kitu. Nataka tuungane kwa jema. Tuungane kwa jema. Ukishajua ni jema utajua lina faida. Sasa waambieni manyang'au. Waambieni manyang'au. Tunavaa hizi nguo ili tuondoe matabaka, kwa sababu Mungu hapendi nani aonekane bora. Ndio maana hapa ukiangalia huwezi ukajua nani ana gari, huwezi ukajua nani ana nyumba, huwezi ukajua nani amepanga, huwezi ukajua nani ana fedha nyingi, huwezi hata ukajua nani kaolewa, huwezi ukajua hata nani kaoa. Yaani hata tunaenda mbali, huwezi ukajua nani ni mzee, huwezi ukajua nani ni kijana. Karibu wote tunaelekeana. Wapo akina Mabeda hapo walikuja wamezeeka kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu ya neno la Mungu amerudi kwa watoto wadogo. Hawa waliokaa hapo wanaposalimia wananiambia shikamoo, naambia marahaba wanangu. Naambia marahaba kwa sababu ninachojua wanaona kabisa Kristo amewazaa upya, wamekuwa viumbe vipya, wamekuwa watoto na Bwana akawazaa kwa Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia wanavyopiga gwaride wakati wa kuomba, ukiangalia wanavyopiga gwaride, yani utaona hata mabinti wameregarega hivi, lakini walikuwa wanajiarishia, walikuwa na visukari wote hao wawili hao walikuwa na kisukari, walikuwa na uwezo kufanya chochote, lakini kwa neno la Jehova aliye hai limewatoa kile kisukari. Sasa hivi wanatembea, wanatembea utafikiri vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo neno la Mungu. Sisi hapa hatushughuliki na upumbavu na ushetani ambao tunajaribu kutengenezewa na manyang'au kwamba wale kwa nini hawaogopi maaskari? My dear, hata maandiko unayo hapa nayo Warumi unayosoma wewe, inataka mtu mwovu ndiye aogope maaskari, inataka mtu mwovu ndiye aogope mahakimu, inataka mtu mwovu ndiye aogope jeshi, inataka mtu mwovu ndiye aogope wenye mamlaka. Lakini kwa mujibu wa maandiko ya Warumi 13 mstari wa 3 na wa 4, inataka mtu mwema mwenye mamlaka amsifu na amheshimu. Yaani mwenye mamlaka unatakiwa kumheshimu mtu mwema, unatakiwa kumsifu mtu mwema, wala hutakiwi kumtengenezea ushetani wa baba zako wazungu na kuanza kumwita majina ya kipumbavu. Narudia tena, unisikilize sawa sawa. Unisikilize sawa sawa. Hatusimami na kukataa mambo fulani ya kijinga kwa sababu ni kanisa la misimamo mikali, kwa sababu ni kanisa la imani kali. Pumbavu. Peleka huko ushetani wako huko. Hili sio kanisa lenye imani kali wala misimamo mikali. Hili ni kanisa ambalo linafundisha imani sahihi na msimamo sahihi. Simama, simamia jambo, sio kwa sababu una misimamo mikali. Simamia jambo kwa sababu ni sahihi. Hata ukifa roho yako haikushutumu, inasema nasimama kwa sababu ni sahihi. Haleluya. Tukikataa, mchungaji na kiongozi wa kanisa hachaguliwi, hakai miula mitano, Hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Hakai mihula miwili ya miaka mitano mitano. Hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Tunakataa kwa sababu Musa hakuchaguliwa na wachawi wa kijijini kwenu. Musa hakuchaguliwa na manyumbu na machawa unaowaita maaskofu. Hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli. Daudi hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli. Hakuchaguliwa. Petro hakuchaguliwa na machawa, maaskofu wako, mitume wako, wachungaji wako. Alichaguliwa kulingana na upambanaji wake na wema wake na kuwa mfano wa kuigwa. Akateuliwa na Mungu mwenyewe. Akasema, Petro wa Yohana wanipenda? Petro akasema, kulingana na ninayoyafanya na nilivyoishi kwako, wewe wajua kwamba nakupenda au sikupendi. Akasema, lisha kondoo wangu. Kwa kama umezikuta chawa unazozifuga unavyotaka, alafu unaweza ukazigeuza zikakaa na maandiko haya, zikaanza kukufuata wewe chawa shoga, kwa sababu mwanzo wa maandiko yote yale ilikuwa yanawavuta ili muje kuwa mashoga na msiseme chochote, msifanye chochote. Kama lishoga linakuletea utaratibu wa kwamba mchungaji mpaka akasomee, sisi hatusimami na haya kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali, kwa sababu tuna itikadi kali. Tunasimama na haya kwa sababu tuna imani sahihi, tuna msimamo sahihi. Easy. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye baadhi ya maeneo utatuchezea unavyotaka. Hatuonyeshi ile jeuri ya mobu ya ukubwa wa kundi. Tunakwambia kama Mungu ninayeishi kwake kwa haki hajaamua kunisaidia kwenye hili eneo, fanya lolote unalolitaka. Kwa sababu mimi msaada wangu sio kundi langu. Msaada wangu sio wingi wa watu nilio pamoja nao. Msaada wangu ni haki yangu niliyo nayo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, ambao hata wewe muuaji wa taifa unayeitwa usalama wa taifa, tuma mtu yoyote. Nishawahi kutangaza mara kadhaa, kwa sababu mimi nitumie mtu yoyote wa siri au wa peupe anichunguze, aniambie nina kosa gani kisheria, nina kosa gani kwa wanadamu. Huwezi ukaona, kwa sababu imani yangu inaniongoza kuwa na maneno sahihi, kuwa na matendo sahihi, kuwa na mwenendo sahihi, kuwa na maisha sahihi, kuwa na uvaaji sahihi. Na ndio maana ukiangalia uvaaji wetu hauna ukakasi kwa mtu wa kabila lolote, wa taifa lolote, wa nchi yoyote, mwenye uelewa wowote, mwenye imani yoyote. Kwa kipande kikubwa hata akijitokeza kwanza kusema si wanavaa minguo ya aina gani ile, watatu wanne wanamtokeza wanasema pepo mchafu wewe, nyamaza, rudi kuzimu, toka ndani ya mtu huyo. Kwa sababu ni nguo ambayo tumedesign. Kusudi la kwanza, zisitiri. Tunapoinua mikono hivi tuwe salama. Sababu ya pili ni nguo ambazo tumezidesign, ni gharama nafuu kuimiliki, ni gharama nafuu kuitunza. Utaifua kwa namna yoyote nyepesi, wala sio kama ile misuti mpaka upeleke laundry, mpaka sio unyoshe. Kwa nini? Hii ni kauka, ukitaka kauka ni kuvae, unavaa, unaishona kwa gharama ndogo, inakukaa kwa staa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya tatu ni nguo ambayo tumedesign ili kuondoa matabaka kanisani. Asionekane nani tajiri, asionekane nani maskini, asionekane nani bosi, hayo hatuyashona hii nguo. Na kwa taarifa yako, kama kuna mijitu inaamini Biblia hii na inajua tutaenda mbinguni, basi kule mbinguni hakuna ready made, hakuna marinda, hakuna lace material, hakuna suti, hakuna nguo ya mpasuo, hakuna nguo fupi. Kule mbinguni utakakokwenda, kwa mujibu wa maandiko haya, watu wote wanavaa nguo ya aina moja, wanavaa nguo ya sura moja, na sisi ni picha ya huko mbinguni. Piga kelele, sema sisi ni picha ya hicho kitakachoonekana huko mbinguni. Haleluya! Kwa sababu Yesu anasema ombeni mkisema ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni.
Manake tamaduni za huko mbinguni zije hapa duniani kama zilivyo huko mbinguni. Kwa hiyo tamaduni zina uvaaji wake. Yesu asifiwe. Tamaduni, mwambie jirani yako, tamaduni zina uvaaji wake, zina uongeaji wake. Sio kama haya makanisa ya machawa vinakutana pale kwenda kunyonyana. Kimchungaji kinanyonya washirika, chenyewe kina kitambi, kimevaa suti kali, washirika wana marapa na miraba isiyoeleweka, watoto wa washirika viatu vimeacha, mtafikiri kambale kalewa. Hiki kimekuja kumtega mchungaji, kimevaa kisketi kifupi, kimevaa kisketi kisuruali matako yasema mimi ni malaya, mimi ni malaya, hapa haponi mtu, mimi ni malaya, hapa mchungaji nasomba, mimi ni malaya, hapa wazee wa kanisa nasomba, mimi ni malaya. Ndio maana vikanisa vya sasa ni vya malaya, hata hawana ujasiri wa kusimamia jambo jema, kwa sababu anajua kabisa karibu wote, mpaka mmesukumwa nyie kwanza kuvaa vyovyote vile, ujue hata kichwani huku mko vyovyote vile. Unajua kinachopanga jamii ni ufahamu. Ukipangika, muonekano wako ukipangika, ndio unaotoa taswira ya kwamba kichwani umepangika. Ukijikuta wewe si kimtume, si kimchungaji, umevaa kisuruali, umechanachana humu, maana yake kichwani umechanika chanika. Umevaa kisketi mara kinaonyesha uchi, kinaonyesha mapaja yako nje, vinguo viko nje, maana yake uko uchi kichwani. Yesu asifiwe. Wapelekeni manyang'au postini, wapelekeni wanyang'au, waambieni Mbarikiwa kasema haya, kwamba hili sio kanisa linalofundisha imani kali, misimamo mikali. Hili ni kanisa linalofundisha imani sahihi, misimamo sahihi. Na ubinadamu kabisa kabisa ni usahihi wa unachokifanya. Ndio maana juzi nilimshauri Rose Muhando, nikamwambia Rose Muhando, wewe ni maarufu. Yes. Wewe ni maarufu. Wamewahi kukuita Malkia? Yes. Umezunguka nchi nyingi kote duniani? Yes. Umemiliki mali nyingi? Yes. Lakini nakupongeza kwa sababu umekuwa na uwezo wa kutambua wewe ni maarufu, mimi ni muhimu. Yaani wewe ni maarufu lakini mimi ni muhimu. Mimi hizo nchi zote sijawahi kwenda. Sijawahi kuitwa mfalme. Sijawahi kuingia hata kwenye top 10 au 20 ya hizo nyimbo. Lakini nakupongeza binti Rose Muhando kwa sababu umetambua umaarufu ni kitu kidogo kuliko umuhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema inawezekana una hela nyingi, ila mimi nina mtazamo sahihi. Na ni mara ya tatu sasa kumwambia Rose Muhando, njoo hapa kanisani kwa muda usiopungua miezi mitatu, hutazunguka kwenda kuimba kokote. Hata hapa ukija huji kuimba. Katika watu ambao hawezi kuimba madhabahu hii, Rose Muhando hawezi kuimba madhabahu hii. Hana wimbo wa kuimba madhabahu hii. Hata yeye mwenyewe popote alipo anaweza akawa na uhakika. Kote anaweza akarusha matako yake. Kasoro hapa anaweza akaja amejifunga dera refu na akajua nimeingia kwenye ubalozi wa kweli wa Jehova aliye hai. Nikasema Rose Muhando, kuja kanisa hili hulitangazi kanisa hili. Rose Muhando, ukiingia kanisa hili utakuwa umetangaza maisha yako kwa dunia na kwa mbingu. Alafu hiyo imeisha hiyo. Unaikubali au ikubali, iko hivyo. Na mataifa mengi waliosikia ile Wakasema watu wote tuseme amen. Wakasema amen. Kwa sababu nilimwambia Rosi, mwanadamu sio unamiliki nini, sio una umaarufu gani, mwanadamu ni una usahihi gani.